Habari za asubuhi ndugu wanahabari. Kwanza awali ya yote, napende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya afya na uzima na kuweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari wote ambao mmejitokeza katika wito huu ambao unakwenda kuzindua kampeni zetu au kampeni yangu ya kugombea nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans. Nianze kwa kujitambulisha, naitwa Engineer Hersi Ally Said, kijana wa Kitanzania, mhandisi kwa professional, lakini pia mwanachama wa klabu ya Young Africans, klabu ambayo ndio klabu namba moja katika taifa letu la Tanzania. Nimesimama hapa mbele yenu, mbele ya hadhira hii ya wanahabari, lakini kupitia wanahabari naweza kupata nafasi ya kuwafikia Watanzania, specifically wale wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kuweka wazi dira na uelekeo wangu ambao unanipelekea kuomba nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Kupitia taratibu ambazo zimefuatwa na tumepewa maelekezo, umekuwa ni wakati mwafaka sasa baada ya mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi jana alipozindua rasmi kampeni ambazo zinakwenda kutupa viongozi watakaoiongoza klabu yetu baada ya mabadiliko ya mfumo kuwa yamepitishwa na wanachama. Kwa kutumia fursa hiyo, leo na mimi Engineer Hersi Said nakuja mbele yenu kuzindua kampeni, lakini nikiambatana na ndugu yangu Arafat Haji ambaye na yeye kwa nafasi yake hili ni tukio maalum kwake pia kuzindua kampeni akiwa anagombea nafasi ya makamu wa rais. Nitazungumza mambo machache ambayo yamenifanya leo kusimama mbele yenu na kuomba nafasi ya kuwa kiongozi wa klabu ya Young Africans. Wote tunafahamu kwamba klabu yetu ndiyo klabu kubwa hapa Tanzania, with no doubt. Lakini pia klabu yetu imepitia katika up and downs kadhaa ambazo zimefanya klabu yetu kuwa sasa inahitaji kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo. Tunajua katika kipindi cha nyuma tulikuwa tuna wafadhili, tulikuwa tuna wadhamini ambao walikuwa wanaisimamia klabu yetu, na baada ya kupitia challenges kadhaa tumewapoteza wadhamini hao na kuifanya klabu yetu kupitia katika wakati mgumu. Na kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla aliweza kuomba nafasi ya kuwa mwenyekiti wa klabu yetu na akapewa nafasi hiyo. Moja katika ajenda yake kubwa ilikuwa ni kuibadilisha klabu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Na kupitia mfumo huo wa kisasa ikaanzishwa project ya transformation, na project hiyo baadaye ikaenda kuzaa hiki ambacho kinakuja mbele yetu, ambacho ni uchaguzi wa klabu yetu. Uchaguzi huo unaokwenda kuijenga klabu yetu katika mfumo mpya wa mabadiliko. Nami nikiwa sehemu ya mabadiliko hayo ya klabu ya Young Africans, niliona katika direction ambayo tunakwenda nayo baada ya mabadiliko hayo kuwa yameridhiwa na wanachama wa klabu ya Young Africans, ninatosha kabisa kuwa mwenyekiti au kuwa president wa klabu hii kutokana na nafasi ambayo niliweza kushiriki katika process ya mabadiliko hayo, lakini pia direction ambayo klabu yetu inaelekea na uwezo niliokuwa nao binafsi unaokwenda kubeba future ya klabu hii. Ndugu wanahabari, lakini Watanzania pia kwa ujumla, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ninayogombea, kwa nafasi ya kipekee kabisa imetokea hali ambayo nimekuwa mgombea pekee wa nafasi hii. Lakini ningeweza tu kukaa nikasema kwa sababu nimekuwa mgombea pekee, heshima hii niliyopewa na wanayanga na viongozi wakubwa ambao wameshawahi kupita kwenye klabu hii kuona kwamba nafaa, na wao hawakuona sababu ya kuchukua nafasi ya kugombea urais, ningeweza tu kubaki na nikasema kwamba hiyo kwangu inanitosha, sina sababu ya kuja kueleza chochote kwa sababu nitakuwa nimepita kwenye nafasi hiyo. La hasha. Sijagombea nafasi hii kwa sababu tu ya kupata nafasi. Nimegombea nafasi hii kwa sababu nataka kuipeleka klabu yangu kwenye level nyingine.
Nimeweza kushiriki katika kuisaidia klabu yangu pale ilipokuwa mpaka hapa ilipofika. Sasa nataka kuitoa klabu yangu hapa ilipo kuipeleka mbali zaidi. Na kwa kupitia hapo nitakuwa na ajenda au ilani tano, na nitakuwa na ilani ya sita ya mwisho ambayo ina ujumuisho wa vitu vyote. Ndugu wanahabari, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ambayo ndio inabeba dira ya uelekeo wa klabu yetu, mambo matano nitaenda kuyasimamia nikipata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii. Jambo la kwanza, katika nafasi hii ambayo nakwenda kupewa panapo majaliwa, kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni miundombinu. Klabu ya Young Africans ndio klabu kongwe katika nchi yetu, lakini klabu hii pia kwenye uhalisia wake tunaweza kujivunia kwa viongozi waliopita kutujengea klabu ambayo iko maeneo ya Jangwani, lakini pia ni aibu kwa sisi kama wanayanga kujifahari na ukongwe wa klabu yetu kwa kukosa miundombinu sahihi. Kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa miundombinu, na nimegawanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza la miundombinu, ninawaahidi wanayanga nitaanzisha mchakato wa kujenga uwanja wenye capacity ya watu 20,000 katika eneo la Kaunda. Eneo hili la Kaunda ambalo liko maeneo ya Jangwani, tulikuwa tuna uwanja wetu pale ambao timu yetu ilikuwa ikitrain, lakini pia tuna jengo ambalo linabeba mizizi ya klabu yetu. Eneo la Kaunda ni eneo ambalo linatosha kujengewa uwanja wa watu 20,000, na capacity hii ya watu 20,000 nimeitoa katika uhalisia wa idadi ya mashabiki ambao average wanakuja kwenye mechi zetu, ukitoa mechi kubwa ya Simba na Yanga au Yanga na Azam. Average ya mashabiki wetu inacheza kutoka watu 8,000 mpaka watu 12,000 na ikizidi 15,000. Kuweza kubeba capacity ya watu 20,000, tunao uwezo wa kubeba 90% ya mechi zetu za ligi ambazo tunazicheza tukiwa nyumbani. Ndio maana tukaja na capacity ya watu 20,000. Lakini kwa nini tunakwenda kujenga uwanja Jangwani? Tunakwenda kujenga uwanja Jangwani kutokana na positioning ya eneo letu, lipo katikati ya mji wa Dar es Salaam, ni accessible, linaweza kufikika kwa watu wanaotoka maeneo tofauti. Ni eneo ambalo lina uwezo, kwanza lina historia pia na klabu yetu, lakini pia kama nilivyosema ufikikaji wake ni wa rahisi mno. Watu wanaotoka maeneo ya Mbagala ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Tegeta ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Kibaha mpaka Kimara ni katikati kuja katika city center. So ideally tukiweza kuwa na uwanja katika eneo la Kaunda lenye capacity ya up to 20,000 seater, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya 85% mpaka 90% ya michezo yetu yote ya ligi. Ukiachilia mbali mechi kubwa, tutakuwa tuna uwezo wa kupata huduma yetu katika uwanja wa Kaunda. Nafahamu tunayo project kubwa ambayo iko chini ya serikali ya kuboresha mto Ruvu, na project hiyo inaenda kuigusa mto Msimbazi, inakwenda kuigusa pia sehemu ya ardhi yetu ambayo tunaimiliki. So kama uongozi tutafanya majadiliano na stakeholders ambao ni serikali na wakandarasi pamoja na consultants ambao wamepewa kazi hiyo kui-accommodate project yetu na mpango mkubwa wa maendeleo ya Msimbazi River. Eneo la pili katika infrastructure ni ardhi ambayo tunayo iko Kigamboni. Bahati nzuri pia mimi ni mjumbe wa kamati ya infrastructure ya Federation, Tanzania Football Federation. Tuna mradi mkubwa ambao unaambatana na ardhi yetu uliokuwa Kigamboni. Katika miradi miwili ambayo TFF inaitekeleza kupitia financing ya FIFA, kuna mradi uko Kigamboni wa training center na kuna mradi uko Tanga wa training center ambao naamini mwaka huu tutakwenda kuikabidhi miradi hiyo miwili. Nasi Young Africans tutajiattach na mradi huo wa infrastructure kupitia training facility tutakayoenda kui set up Kigamboni. Kwa eneo la Kigamboni, katika priority namba 2 ya kwangu kwenye eneo la infrastructure, tutakwenda kutengeneza training center ambayo itaambatana na mradi mkubwa ambao TFF inautekeleza. Lakini zaidi ya hapo, kwenye eneo la miundombinu tuna jengo ambalo liko Jangwani ambayo ndio makao makuu ya klabu yetu.
Kwanza niwashukuru sana viongozi wetu ambao leo wametangulia mbele ya haki, walioweza kutupa jengo lile na kulijenga katika mfumo wa kisasa. Naweza kusema jengo lile watu wengi huenda wakawa hawajalitembelea na kuangalia facilities. Limejengwa katika mfumo wa setup kabisa ya makao makuu ya club. Lina maeneo ya ofisi, lina maeneo ya ukumbi za mikutano, lina eneo la swimming pool ambalo liko pale, kuna eneo la gym ambalo liko pale, lakini pia kuna vyumba ambavyo vinaweza kuaccommodate timu nzima. Tutakwenda kuliunganisha na mradi wa uwanja ambao tunaojenga pale kufacilitate renovation ya jengo lile na kuliweka katika hali ya kisasa ili liweze kutumika. Lakini eneo la pili katika kipaumbele changu, ukiachilia mbali eneo la kwanza la miundombinu, litakuwa eneo la transformation. Wote mnafahamu jitihada zangu binafsi, lakini jitihada za kamati yetu ya mabadiliko za kuhakikisha kwamba klabu yetu inatoka kwenye mfumo wa kizamani wa uendeshaji kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Nataka niwahakikishie wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, mimi ni muumini mkubwa wa mabadiliko yale, na nataka niwahakikishie nitakapopewa nafasi ya kuwa rais wa klabu hii nitakwenda kuyaenzi na kuyaendelea na kuyasimamia mabadiliko yale kivitendo. Uchaguzi wa sasa huu unaofanyika ni sehemu mojawapo ya kuimplement transformation ambayo ilipitishwa na tukapewa kipindi cha miezi 6 kutoka kwenye guidance ya TFF ya kwamba tuimplement yale yaliyokuwa katika mabadiliko yetu ambayo wanachama wa klabu ya Young Africans waliyapitisha katika mkutano mkuu uliohudhuriwa na wanachama 1770, na wote wanachama hao walithibitisha kwamba wanayataka mabadiliko hayo. Nataka niwahakikishie wanachama wa klabu ya Young Africans nitakwenda kuyasimamia mabadiliko yote yaliyopitishwa kwenye katiba na nitasimamia mabadiliko yote ambayo yanaendana na mfumo wetu, na mimi ni mjumbe mkubwa sana na muumini wa transformation. Yako mambo matatu katika transformation ambayo tulikwenda katika phase ya kwanza kuya introduce na wanachama wakayapitisha. Eneo la kwanza lilikuwa ni club ownership, umiliki wa club, ambao tulikwenda kwenye mfumo mchanganyiko wenye asilimia 51 za wanachama wa club ya Young Africans na asilimia 49 za wawekezaji. Nitakwenda kulisimamia hilo. Lakini eneo la pili katika transformation lilikuwa ni eneo la structure ya klabu yetu. Katika mfumo wa mabadiliko tulitengeneza structure ya klabu yetu ambayo ilikwenda kufungua nguzo tatu za klabu yetu. Nguzo ya kwanza ni kuiprotect club ya Young Africans, kuwa na bodi ya wadhamini, kuwa na mkutano mkuu kwa maana ya AGM, kuwa na ExCom ambayo inakwenda kufanya uchaguzi chini ya president wa club ambaye nitakuwa mimi mkinipa ridhaa hiyo, lakini kwenda kwenye general secretary au katibu mkuu wa kuajiriwa wa club. Kwa hiyo ilikuwa ni pila ya kwanza ya structure yetu ya club ya Young Africans. Hiyo nitakwenda kuisimamia. Pila ya pili ambayo ni muhimu ni ya kuwa invite wawekezaji kuja kwenye club yetu ambao wao watakuwa kwenye far end ya structure ya club yetu. Tutakwenda kufanya proper valuation ya club yetu, kupata thamani sahihi na mwishowe kuanza kuuza share zetu ambazo kikomo chake kitakuwa ni asilimia 49. Kwa hiyo structure hiyo nitakwenda kuisimamia pia kwa uhalali wake. Lakini pila ya tatu ambayo ndio muhimu pia ni ya kwenda kufungua kampuni itakayokuwa inawakutanisha club ya Young Africans kwa asilimia 51 na wawekezaji kwa asilimia 49. Na kupitia hapo tutakwenda kuformulate bodi itakayokuwa na watu 9 kwa ujumla wake, watano wanaotokea club ya Young Africans na wanne watakaotokea kwa wawekezaji tutakapokuwa tumeuza share zetu 49 zote. Kwa kusema hivyo, chini ya hiyo bodi kutakuwa kuna CEO ambaye ataajiriwa, na CEO huyu pia ndio atakayeenda kuendesha operations zote za club. Kwa hili eneo la pili, ndugu zangu wapenzi na washabiki na wanachama wa club ya Young Africans, nitakwenda kulisimamia kwa asilimia 100. Lakini eneo la tatu katika transformation yetu lilikuwa ni fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Nataka niwahakikishie sehemu hiyo tumeshaanza kuifanya kupitia mahusiano yetu na wanachama. Tumeshaanza kusajili wanachama na wanachama hao idadi inakaribia watu 40,000 ambao wameshalipa ada zao na wameleta taarifa zao, na kupitia hapo tunapata matawi zaidi ya 600 yanaelekea 700 sasa hivi, matawi hai ambayo yamejisajili. Na kwa muktadha huo tumeshaanza fan engagement. Nikipata nafasi ya kuwa kiongozi wa Young Africans nitakwenda kuisimamia pia fan engagement kwenda kwenye hatua ya pili ya kupata mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao ni sehemu ya transformation yetu. Narudia tena, kipengele hiki cha pili kitakuwa ni muktadha mkubwa unaohusiana na transformation, na nataka niwahakikishie wana Yanga, nikipata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii nitakwenda kusimamia mabadiliko hayo. Eneo la tatu ambalo pia litakuwa ni kipaumbele changu kikubwa itakuwa ni kuimarisha uchumi wa klabu yetu. Wote tunafahamu bila uimara wa kiuchumi hakuna klabu inaweza kufanikiwa. Tumestruggle hapo nyuma kwa sababu tulikuwa tuna uchumi ambao unayumba. Nataka niwahakikishie wanachama, nikipata ridhaa ya kuwa rais wa klabu hii nitakwenda kusimamia uimara wa kiuchumi, financial stability katika klabu yetu. Na yako maeneo kadhaa ambayo nitaenda kuyagusa ili kuweza kuwa na uimara wa kiuchumi. Eneo la kwanza ambalo ni muhimu ni usajili miradi kupitia usajili wa wanachama na mashabiki. Eneo la pili ni eneo la wadhamini kwa maana ya sponsors. Nitatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha tunapata sponsors na sponsors hao watakuja ku add financial value. Lakini la mwisho, nitatengeneza mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji kuja kwenye klabu yetu kama transformation inavyotutaka tuwe na wawekezaji watakaoweza kununua share za asilimia 49. Maeneo haya nitakwenda kuyagusa kwa ukubwa wake nitakapopata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii. Eneo la nne, najua Young Africans ni klabu ambayo kila ushiriki wake itataka iondoke na makombe. Nikiwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mwaka huu nimeweza kuisaidia klabu yangu kuweza kushinda mataji matatu makubwa ambayo wanachama na wapenzi wa Young Africans walikuwa wakiota kufanikiwa kwenye mataji hayo. Tumeweza kushinda Ngao ya Jamii, tumeweza kushinda ligi kuu ya NBC Premier League mwaka 2021-22 bila kupoteza mchezo wowote. Tumekwenda kushinda FA Cup, Azam Sports Federation. Mataji haya matatu nimeshiriki kwa nguvu zangu binafsi, lakini pia kushiriki katika process nzima nikiwa na viongozi wangu kupitia mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, kupitia wanachama na mashabiki wa Young Africans waliweza kushiriki, nami nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Nataka niwahakikishie wana Yanga, nitakapokuwa rais wa klabu hii nitahakikisha klabu yetu inapata mafanikio makubwa na nitaleta na kumaintain furaha ya wanayanga kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, kushinda ubingwa wa FA, kushinda Ngao ya Jamii, kushinda Mapinduzi na kushinda na kwenda mbali katika mashindano ya kimataifa ambayo kimekuwa ni kilio cha wanayanga. Eneo la tano, kwa umuhimu wake, nitakwenda kujenga uimara wa timu zetu za under 17, under 20, lakini kwa kipekee kabisa timu yetu ya Yanga Princess. Katika utawala wangu nitaweka jitihada hiyo kubwa sana kuhakikisha kwamba timu hizi ndogo za under 17 na under 20 zinaenda kuleta mchango katika timu yetu kubwa, kuwa kama feeder, kwa maana ya kuwa na development ya wachezaji wazuri ambao wanatoka kwenye foundation zetu kwenda kuifeed timu kubwa, na ikiwezekana pia kutengeneza affiliations za wachezaji hao wadogo kwenda kuuzwa nje ya nchi. Lakini pia kwa kipekee nitaweka jitihada kwenye timu yetu ya Yanga Princess ambayo haijawahi kupata mafanikio ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Serengeti. Lakini nitaweka jitihada tuhakikishe katika kipindi changu klabu yetu au timu yetu ya Yanga Princess inakwenda kupata matokeo mazuri na kushinda katika nafasi za mashindano ambayo itakuwa inashiriki. Na ajenda sita au ilani yangu katika jitihada za kuijenga klabu yetu ambayo kwangu mimi kwa kipekee kabisa ni ina umuhimu mkubwa, ukiachilia mbali haya ambayo nimeyataja, ni kujenga ushirikiano kati ya klabu ya Young Africans na wanachama wake, kujenga ushirikiano mkubwa kati ya klabu ya Young Africans na mashabiki wake, lakini kujenga uhusiano mkubwa kati ya klabu ya Young Africans na washikadau, stakeholders wote ambao wapo katika tasnia ya michezo, ikiwemo nyie wanahabari. Tunataka tutengeneze mazingira mazuri ya nyie kupata habari, tutengeneze mazingira mazuri ya mahusiano kati ya Young Africans na wanahabari na stakeholders wote wa michezo, lakini pia kwa kipekee kabisa kuunga mkono jitihada za serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa ameweka kipaumbele kikubwa kupitia wizara yetu ya michezo na Baraza la Michezo la Taifa katika kuendeleza michezo nchi hii. Mahusiano haya yatakwenda kuifanya Young Africans kuwa ni sehemu au kwa kimbilio la watu wote, kwa wanachama, Washabiki, washika dau wa michezo ikiwemo wanahabari, lakini kwa kipekee taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujenga maendeleo ya kimichezo. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari kwa kujitokeza kwa wingi kuja kusikiliza ilani yetu, lakini kwa kipekee kabisa watu ambao wameacha muda wao na kutusikiliza kupitia radio na television ambazo ziko mbele yetu. Kwa umuhimu huu, niko hapa kuomba nafasi ya kuwa rais wa klabu Young Africans katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9. Lakini pia pembeni yangu nimtambulishe ndugu yangu Arafat ambaye anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti, makamu rais au vice president wa klabu yetu. Naamini kwa uchache kabisa ushirikiano wangu kati yangu mimi na yeye utakwenda kuifanya klabu yetu kufika mbali zaidi, na naamini katika uwezo wake kwa sababu nimefanya naye kazi. Chukua fursa hii kuwashukuru wote na asanteni sana. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.